Siku moja nilikuwa naumwa na natakiwa nikafanye huduma. Basi nikahangaika na matibabu. Daktari mmoja akaniambia, mchungaji njoo, umesema huwezi kuvumilia siku 7 kutumia hizi dawa, usifanye kazi, utulie kabisa. Nikamwambia siwezi, nina mikutano iko hapo mbele, lazima nikahubiri, na nimemwomba Mungu aniponye kawaida, hajaniponya. Nimekuja kwenu madaktari sasa. Akaniambia sasa sikiliza, mimi nitakuchoma sindano hizi, moja asubuhi, moja jioni, zinauma ila ni kiboko, na mimi sipendi sindano. Nikawaza kidogo, nimwambie bora vidonge, lakini sasa hivi vidonge vyenyewe ni siku ngapi? 7. Na tena anakuambia vitakusumbua sumbua, na mimi nataka nikawahubiri watu, mikutano iko tayari. Nikavumilia sindano. Alivyonichoma sindano tu asubuhi, nikasikia mwili umebadilika hapo mchana, kutetemeka kote, baridi imefanya nini? Imeisha. Jioni nachoma nyingine, kesho yake na nguvu, nimesimama naendelea na kazi kama kawaida. Kumbe maumivu ya sindano yalihitajika ili nipone haraka. Kuna saa Mungu anakuchoma sindano, shida unalalamika. Mungu atusaidie sana. Naomba nitaje hizi hatua zifuatazo kwa spidi na mafungu mtakuwa mnaandika, mtajisomea nyumbani. Tumekubaliana? Haya, namba 2. Namba 2. Tumesema ya kwanza, kubali ukweli. Tunakumbuka hiyo vizuri? Namba 2, fanya maombi ya kutafakari. Fanya maombi ya kutafakari. Nimesemaje hapo? Ndio, fanya maombi ya kutafakari. Mengine utayangalia jioni kwa kina zaidi. Andika Zaburi 46 fungu la 10. Ukishaandika hiyo sema amina. Mchungaji anaenda spidi kubwa eh? Haya, fanya maombi ya kutafakari. Nimesemaje? Hudhuria ibada za pamoja mara kwa mara kwa mara. Hizi ni muhimu sana. Watu walio wengi sana wanapopitia changamoto wanashindwa kwenda hata kanisani kwa sababu ya msongo walionao. Lakini kile kitendo cha kwenda kanisani kitakusaidia sana. Wakati mwingine ukiwa tu uko pale kanisani pale, kuna nyimbo zitaimbwa, kuna kitu kitasemwa, kitakusaidia angalau utavuka. Jamani, wakati mwingine inabidi utafute namna ya kuvushwa. Mungu atusaidie sana. Katika kitabu kile cha Wafilipi sura ya 4 fungu la 6 mpaka la 7, naomba tu mchungaji unisaidie kusoma hapo. Mchungaji ukipata hiyo naomba unisaidie kusoma hapo, alafu nitaenda spidi na haya maeneo mengine yaliyosalia. Wafilipi sura ya 4 fungu la 6 na la 7.
Wafilipi sura ya 4 aya ya 6 na 7 anasema, msiwe na wasiwasi juu ya kitu chochote, ila kwa kila hali muombeni Mungu katika sala juu ya mahitaji yenu kwa shukrani.
Ndio. Kwa shukrani. Maombi ya kutafakari, akisema kwa shukrani ni kuomba. Sikiliza. Kuna tofauti ya na shukrani na kwa shukrani. Ni vitu viwili. Tunaona tofauti yake. Kuna kwa shukrani alafu kuomba na. Kuomba na shukrani ina maana ukimaliza kuomba unashukuru. Tuko sawa eh? Kuomba kwa shukrani ni kutumia shukrani kuomba. Mtazame jirani yako, mwambie umeelewa au adadavue tena. Amesemaje? Bado hajaelewa. Kula na kijiko na kula kwa kijiko ni vitu viwili tofauti. Tena inabidi niweke vizuri, maana juzi ndugu zangu wa Kenya wakauliza, mmesema habari ya kuongoka na kuokoka, hiyo ni nini? Yaani kuokoka ni kuwa saved, to be saved, ndio kuokoka. Kuongoka is to be converted, ni kubadilika. Kula kwa kijiko ni kutumia kijiko kula. Kula na kijiko ni kwamba unakula alafu na kijiko nacho kinakula. Hebu nipeni mfano wa kitu ambacho unakitamani kwenye maisha yako. Nipe tu mfano wa kitu kimoja. Mimi nikisema vya kwangu hapa Gari gani? Discovery 3. Huyu anataka 4. Mimi nataka Land Rover Defender new model. Hiyo ndio naita. Hiyo mimi ndio nataka. We V6. Haya. Jamani, yani ingekuwa vinashuka tu tukisema hivyo. Sawa. Sasa natoa mfano. Nianze na ndugu yangu anataka Discovery 4. Si ndio hivyo? Badala ya kusema Mungu ninaomba unisaidie nipate gari aina ya Discovery 4. Kwa mfano, Baba Mungu ninakuomba unisaidie niweze kupata gari aina ya Discovery 4. Ninakushukuru maana we Mungu utanipatia. Hapo umeomba na kushukuru. Kwa kushukuru maana yake ni nini? Mungu ninakushukuru kwa kuwa tayari Discovery 4 ni yangu. Umeona eh? Wakati haipo. Tuko sawa sawa? Ndio maana anasema msijisumbue kwa neno lolote, isipokuwa kwa kila neno kwa kusali. Biblia yako ya Kiswahili cha kizamani imesema na, lakini kiukweli ni kwa. Maana lugha ya Kiyunani iliyotumika hapo ni tofauti kabisa kabisa. Ndio maana nikapenda Kiswahili kile cha kisasa. Kwa. Kwa unaomba kwa asante kwa kuwa tayari umenipatia. Anasema mchungaji, sasa hiyo nayo ina support ya maandiko mengine ya Biblia. Ndio. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyo. Yesu anasema amini amini nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukapandwe baharini, anasema akiomba ila asione shaka nafsini mwake, lakini aone kana kwamba hayo aliyoyaomba yametukia, ndipo yatakuwa yake. Kwa hiyo unashukuru kana kwamba hicho kitu umekipata tayari, ndipo kitakuwa chako. Shajara ya shukrani kwa lugha ya Kiingereza ni Journal of Gratitude. Hii unaifanyaje wewe wakati wa msongo na maumivu yote? Wakati ule kichwa kimejaa matatizo, changamoto, chukua notebook, chukua daftari, andika mambo yote ambayo unamshukuru Mungu aliyowahi kukutendea, sio malalamishi. Yaani huyu Mungu hajakupitisha kwenye mema yoyote jamani huko nyuma. Yaandike. Unapoyaandika haya unavuta nguvu za kukutoa katika tatizo. Pasa sijakuelewa. Paulo na Sila walilalamika. Waliombaje? Nenda kaangalia walivyoomba. Waliimba nyimbo za sifa. Milango ya gereza ikafanya nini? Hey, nisikilize hapa, Roho Mtakatifu akusaidie. Unavyoendelea kulalamika zaidi wakati wa shida, unaongeza kufuli na minyororo kukufungia kwenye gereza. Nimenyamaza ili uwaze. Hamjaelewa? Mmeelewa eh? Wengine bado. Nitaelezea vizuri. Ukipitia shida yoyote, wewe ni kulalamika tu. Mungu, mbona haya yamenikuta? Mbona imekuwa? Yaani zile kufuli za kukufungia humo kwenye shida unaziongeza. Kama ulikuwa na kufuli 3, zinaongezeka zingine 3, 6. Na wengi ambao wanalalamika, nendeni mkawachunguze, hawachomoki kwenye shida. Ikitoka hii inaongezeka, ikitoka hii inaongezeka hii. Ukijifunza kuandika shajara ya shukrani, Journal of Gratitude, ukaandika, unaanza kufungua kufuli moja baada ya nyingine. Ukisikia Paulo na Sila waliomba, waliimba nyimbo za sifa, milango ikafunguka. Hajasema mlango, ina maana kulikuwa na mageti mengi. Geti la kwanza. Kwa inawezekana leo ukimshukuru Mungu leo, unavyomshukuru Mungu lini jamani? Leo ukaandika shajara yako, leo umefungua kufuli hii moja. Kesho ukiendelea kufuli ya ngapi? Kesho kutwa ya ngapi? Kwa mpaka umalize mwezi mzima makufuli yote yameisha. Unashangaa wiki ya 4 majibu yanakuja, unatoka kwenye ile shida. Pop. Haleluya.